Na ni 8/8 siku ya wakulima, lakini pia 8/8 hii pia imekuwa ni siku ambayo wasanii kuja kuvuna mazao yao ya tuzo kwa muziki ambao wameweza kufanya. Tuko na Rayvanny Boy Rayvanny hapa kwa ameshikilia levels ya tuzo yake hapa, tuzungumza naye maili matatu kuhusiana na tuzo hii pia. Inakuwaje kaka mkubwa?
Hatari sana mzee wangu.
Unaona uko vizuri always, hatari sana.
You know, we got African Boy new collection, so we good. Yeah.
Okay. Ndio. Hii support
Of course, tuna support vya nyumbani.
sahihi kabisa.
Yeah.
Tuzungumzie tuzo yako pia, hongera, lakini pia tuzungumzie mabadiliko ya tuzo kama ambavyo umezungumza kwenye speech yako pale levels za international, and of course mikono yako ishagusa tuzo nyingi pia za international. Rayvanny, unajua flavor, unajua uzito, tuipe maua yake hii ya TMA.
Ni tuzo ukiangalia ina, yani imetengenezwa Kinyamwezi, yani ina viwango kabisa vya kimataifa. So nipongeze Wizara BASATA, Mheshimiwa Rais amefanya kazi nzuri. Ndio.
Kwenye speech yako pia ulizungumzia kuna mabadiliko labda yatokee, kuna wimbo inawezekana umefanya vizuri nje lakini haujagusa ndani. Hii story Rayvanny inakuhusu sana kwa sababu kuna mawe yako muda mwingine unaweza ukayagusa nchini yakaonekana ya kawaida, lakini mbele yakawa na impact kubwa sana. Pengine hili ndo limefanya ulizungumze ile kwa mabadiliko na kuwasemea wasanii wengine.
Yeah, kwa sababu mziki unakuwa na tushafanya kazi nyingi sana ambazo watu wamezipenda sana kwenye huu ukanda wetu. Lakini unashangaa kuna kazi zingine ambazo unakuwa unafanya focus yako iko mbali. Na huko mbali inapata nafasi, lakini unakuta imepata nafasi kule, ukilinganisha na nyimbo zingine za hapa, unaweza ukaiona haijakuwa na nafasi kubwa kama nyimbo zingine za hapa, lakini unakuta ile na nafasi kubwa kule nje. Kwa hiyo nikasema hiyo pia ni nzuri kwa sababu ita motivate wasanii wengine na watu wengine kufanya kazi za kimataifa zaidi. Sio tu hata kwamba kwenye nyimbo tu, lakini pia hata kwa watu wanaofanya kazi. Kuna DJ mmoja nimemuona wa Singeli anafanya fanya show nyingi sana nje. Anaitwa nani yule?
Yes. Okay. Yeah. Traveler, yes, Traveler.
Anaitwa Traveler.
Yes.
Sasa imagine kunakuwa kuna category ya ma DJ wa kutoka Tanzania lakini wanaofanya kazi kubwa kimataifa. Anapata nafasi pia naye anakuwa anaona kabisa watu wanatambua kile kitu ambacho anakifanya, kwa sababu mtu anapokuwa anaenda nje na kufanya kazi kubwa kule anakuwa anatengeneza njia pia kwa watu wengine. That was my point.